Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na klabu ya RS Berkane ya nchini Morocco imekumbana na adhabu kutoka CAF baada ya kufanya vurugu katika michezo yake miwili na Simba Sports Club. Katika mechi ya kwanza iliyochezwa Februari 27, 2022, Simba wakiwa ugenini, Simba wakipoteza mchezo huo kwa magoli 2-0. Mashabiki wa RS Berkane walioshambulia wachezaji wa Simba Sports Club kwa kurusha chupa. Berkane wameweza kupigwa faini ya dola 8,000 na shirikisho la kandanda barani Afrika CAF. Na katika mchezo wa marudiano katika jiji la Dar es Salaam, afisa wa Berkane Majidi aliingia uwanjani na kuzuia mchezo kwa takriban dakika 5. Kuungana naye kugoma kwa madai kuwa mwamuzi anawaonea. Kamati ya nidhamu ya CAF imeamua kumfungia kwa miezi 12 Majid Madrane kwa kitendo chake hicho cha kuingia uwanjani na kufanya vurugu huku akizuia mchezo kuendelea. RS Berkane kama klabu wanakumbana faini ya dola 100,000 kutokana na kitendo hicho cha Madrane kuzuia mchezo kuendelea. Baada ya mechi ya Dar es Salaam, Berkane waliwasilisha barua ya kulalamika kuonewa, huku malalamiko yakielekezwa kwa mwamuzi Jacques Ndala Ngambo wa Kongo ambaye bado anaendelea kufanya kazi zake kama kawaida kama mwamuzi katika michuano mbalimbali ya CAF. Basi hizo ndio adhabu ambazo wameweza kuzipata Berkane baada ya kufanya vurugu katika michezo yake na Simba Sports Club katika kombe la shirikisho. Kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.